Chapitre 1er verset 2.
Tozali kotanga mokanda na Nzambe na kati na buku na Nzembo 92.
Ni neno njema kushukuru Bwana na kuimba sifa kwa jina lako, e wewe uliye juu, kuonyesha wema wako asubuhi na uaminifu wako kila siku. Tunalibariki jina lako Mungu mkubwa, Mungu muweza wa kila kitu, muumbaji wa vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Asante Baba, tuko hapa kwa ajili ya kukupatia sifa, tuko hapa kwa ajili ya kukuheshimu Mungu, tuko hapa kwa ajili yako. Sasa Baba, sema nasi, sema na watu wako, sababu nasema neno lako ni dawa ya mifupa yetu. Tuko hapa kwa ajili ya neno lako Baba, sema na wana wako. Asante Mungu sababu uko mwema, ni wewe peke unatosha, unafaa na unaenea katika maisha yetu. Upewe sifa Mungu, katika jina la Yesu tunaomba, amen.
Amen.
Tunakaa. Siku ya Mungu iliyopita
Na mokolo ya lomingo loleki,
tuliweza kusema juu ya neno shukurani.
tosololaki mpona liloba elobi matondo.
Tulisema neno shukurani ama kushukuru.
Tolobaki liloba matondo to kotonda.
Somo yetu ilikuwa na swali 4, lakini ile siku tulisoma tu swali 2.
Mateya na biso ezalaki na biteni mine, kasi totangaki kaka biteni mibale.
Tulisoma swali 2. Ya kwanza ilikuwa tulisema kushukuru ni nini?
Eteni ya liboso tolobaki matondo ezali nini.
Tulisema kushukuru ni kusema maneno mazuri ama matendo kwa yule aliyekutendea mema.
Tolobaki kotonda ezali koloba maloba malamu mpona oyo asaleli yo bolamu.
Tulisema kushukuru ni hali ya waliookoka.
Tolobaki kotonda ezali lolenge ya bato oyo babikisami.
Tulisema waliookoka ndio wanajua kushukuru,
Tolobaki ba oyo babikisami nde bayebi matondo.
sababu shukrani ya waliookoka wanamjua Mungu, shukrani yao inadumu.
Pamba te baoyo babikisami bayebi Nzambe, matondo na bango ezali ya koumela.
Mbalimbali na shukrani ya wapagani. Wapagani wanashukuru ile ile saa unamtendea mema na anasahau,
Ekeseni na kotonda ya bapagano, mpo bango batondaka kaka Nzambe na ngonga oyo osaleli ye bolamu.
na saa utakuja hauna tena kitu ya kumpatia, hata kumbuka ile yenyewe ulimtendea mbele.
Pe ntango amoni oza lisusu na eloko ya kopesa ye te, akokanisa te oyo opesaki ye liboso.
Tulisema shukrani ni kitu ya lazima kabisa.
Tolobaki matondo eza eloko ya ntina.
Tulisema hata Mungu anapendezwa na shukrani.
Tolobaki ata Nzambe asepelaka na matondo.
Tuliuliza tena swali ya pili tukisema kwa nini kushukuru?
Totunaki lisusu motuna ya mibale, mpo na nini kotonda Nzambe?
Tulisema tunashukuru Mungu sababu ni Mungu mkubwa, Mungu mwema na Mungu mzuri.
Tolobaki totondaka Nzambe mpo ete azali Nzambe malamu, Nzambe na bolingo mpe Nzambe na boboto.
Aliumba vyote kwa ajili yetu.
Akelaki biloko nyonso mpo na ntina na biso.
Aliumba vyote kwa faida yetu.
Akelaki nyonso mpo na litomba na biso.
Anatupatia vyote tunavyo.
Apesaka biso mpe nyonso toza nango.
Na tulisema tunashukuru Mungu kwa ajili ya wokovu mkubwa.
Mpe tolobaki totondi lisusu Nzambe mpo na ntina ya lobiko monene.
Hata unakosa hiki na kile, una pumzi ya uzima na wokovu ni kwetu sisi sote.
Ata ozangi eloko oyo mpe oyo, kasi mpo na lobiko monene esengeli kotonda ye.
Basi tulisema maneno mengi ndani ya ile swali 2 yenye hatutaweza kurudilia tena.
Tolobaki makambo ebele kati na biteni mibale oyo tokoki lisusu kozongela te.
Tulibakia vile vile na swali 2, tulisema namna gani tutaonesha shukrani yetu.
Totikalaki na biteni mibale. Ya liboso tolobi lisusu ete ndenge nini Tokoki kolakisa matondo na biso.
Tunaonesha shukrani yetu kwa wenzetu watu,
Tolakisaka matondo na biso mpona baninga na biso bato,
na tunaonesha shukrani yetu kwa Mungu.
mpe tolakisaka matondo epai na Nzambe.
Na tulikuwa na swali ya mwisho iliyosema tunapata faida gani kisha kushukuru, ama matunda gani tunapata nyuma ya kushukuru.
Mpe tolobaki lisusu mbuma nini tozwaka nsima ya kotonda.
Ni ile swali mbili iliweza kubakia.
Yango motuna mibale oyo etikalaki.
Basi bila kugawia, tutasema namna gani tutaonesha shukrani yetu kwa watu mbele.
Wana na koumela te, tokosolola mpona lolenge nini tokolakisa matondo na biso esika ya baninga na biso bato.
Sisi tunapenda tunapotenda mema watu watushukuru.
Biso tolingaka ntango tozosala bolamu bato batonda biso.
Mume anapenda nyuma ya kutendea mke wake wema aone mke akimshukuru.
Mobali alingaka nsima ya kosala bolamu mwasi atonda ye.
Na wamama tunapenda wababa vile vile watushukuru na watoto wetu watushukuru.
Biso bamama mpe tolingaka mibali na biso bazongisela biso matondo, mpe bana bazongisela biso matondo.
Sasa kwa watu, gisi ya watu wao wenyewe kuleta shukrani yao inadepend na kila mtu kwa namna yake.
Sikoyo lolenge na bato mpona kopesa matondo elandani na mutu na mutu na lolenge na ye.
Hakuna prinsipe mwenye tunaweza tia ya kusema hii tu ndio prinsipe yenyewe wewe utashukuru mwenzako.
Ezali na lolenge moko te tokoki kotia ete oyo nde lolenge ya kozongisela ndeko na yo matondo.
Kuna yule nyuma ya kutendewa mema anarudisha masemi mazuri ya baraka.
Ezali na oyo nsima ya kosalela ye bolamu azongiseli yo maloba malamu oyo ezali ya mapamboli.
Na kuna mwengine anatafuta zawadi yenye inaweza kuapuye ile shukrani yake.
Mosusu alukaka eloko oyo ekoki komema oyo matondo na ye wana.
Kila mtu anarudishia mwenzake shukrani gisi anaona inampendeza.
Mutu na mutu apesaka merci na ye na lolenge amoni esepelisi ye.
Ile ni namna gani tunaonesha shukrani kwa mtu na mtu mwenzake.
Wana ezali lolenge ya kolakisa matondo epai na mutu mpe moninga na ye mutu.
Tulisema Mungu naye anahitaji shukrani.
Tolobaki Nzambe mpe azalaka na posa ya matondo.
Tunaonesha vile vile shukrani yetu kwa Mungu.
Tolakisaka mpe matondo na biso epai na Nzambe.
Kuna wale wanasema maneno ya akili na hekima mbele ya Mungu.
Ezali na bao balobaka maloba ya mayele liboso na Nzambe.
Unaposhukuru Mungu usiseme vitu ovyo ovyo, sababu Mungu si mtu, Mungu ni Mungu.
Ntango ozali kozongisela Nzambe matondo, koloba makambo ya pamba pamba te, pamba te Nzambe azali mutu te, azali Nzambe.
Mungu ni mkubwa, anastahili maneno yenye nasimama ndani ya ukubwa wake kwa kumshukuru.
Nzambe azali mutu te, kasi ye azali Nzambe, asengeli na maloba ya kitoko mpona kotonda ye.
Sasa gisi tulishukuru hapo, kila mtu alisema maneno yake ya shukrani, maneno ya akili na hekima mbele ya Mungu.
Lolenge tozongiselaki ye matondo, mutu nyonso alobaki makambo ya bwanya mpe ya botosi liboso na Nzambe.
Sisi watu tunaposhukuru tungelijifunza tunasema mbele ya nani?
Biso bato ntango tozali kotonda, toyekola soki tozali koloba maloba liboso na nani.
Sababu Mungu anatutendeaka mengi yenye hatuwezi kuishukuru kwa dakika ambayo unamaliza yote.
Pamba te Nzambe asalelaka biso ebele oyo tokoki kolonga kotonda te na ngonga moko.
Tulikuwa na mama moja
Tozalaki na mama moko,
fasi moja fulani hivi.
ezalaki esika moko songolo.
Mama alikuwa anapenda kushukuru Mungu sana.
Mama wana bandaka kolinga kotonda Nzambe mingi.
Ni mama aliyejua Mungu.
Azali mama oyo ayebaki Nzambe.
Sasa ilipofika wakati ya shukrani, alikuwa anapenda ashukuru presque maneno yote kwa mara moja.
Ntango azalaki kotelema, soki atelemi, azalaki kolinga aloba makambo nyonso mbala moko.
Anasema mimi nashukuru Mungu, ya kwanza ni hiki na kile,
Alobi ya liboso natondi Nzambe mpona oyo mpe oyo, ya mibale lisusu yango oyo, ya misato mpe yango oyo, ya mine mpe yango
na ya pili ni hii tena, na ya tatu ni hii, na ya nne ni hii.
Sasa alikuwa kama anachokesha watu,
Wana azalaki lokola azolembisa bato.
ijapo alikuwa na shukuru.
Atako azalaki kotonda,
Watu walikuwa sasa anasema naye ya kwanza naye ya pili, basi watu wanakuwa kama wanachoka na ile shukrani.
bato bazalaki kolemba ntango azoloba ya liboso ya mibale ti azokende.
Sababu tuko nasema namna gani tutaonesha shukrani yetu kwa Mungu.
Pamba te tozali koloba lolenge nini tokolakisa matondo na biso epai na Nzambe.
Tunaposhukuru Mungu tuseme maneno ya akili na hekima yenye inatoka ndani ya moyo, sivyo vitu vya kutungatunga. Sababu nimeona huyu ameshukuru na mimi nashukuru, sasa ninasema maneno yenye haibariki Mungu.
Ezali te ntango omoni moninga atondi Nzambe, yo olobi nga mpe natonda Nzambe, mpe makambo oyo ozoloba ezali ya kotonda Nzambe mpenza te.
Tunashukuru Mungu katika nyimbo ya sifa.
Totondaka mpe Nzambe na kati na louange.
Wakati unapoona makubwa ya Mungu, nilisema Jumapili, inaweza kukusukuma hata kuimba nyimbo ya sifa.
Ntango ozali komona bikamwa na Nzambe, ekoki mpe komema yo koyembela Nzambe.
Na wakati unaimba ile nyimbo, hatuimbe ovyo ovyo.
Mpe ntango ozali koyemba, toyembaka yango mobulu mobulu te.
Tunaimba nyimbo na tuko nakumbuka makubwa yenye Mungu anafanya ndani ya maisha yetu.
Toyembaka na bwanya, tozokanisa ya minene oyo Nzambe azosala kati na bomoi na biso.
Uko naimba na ndani yako, mtu wako wa ndani iko nakumbuka makubwa yenye Mungu anafanya juu yako, na uko naendelea kuimba nyimbo ya sifa.
Ozoyemba, ozokumisa, mpe mutu na yo ya kati azoyeba eloko nini ozosala.
Tunashukuru vile vile Mungu kwa nyimbo za sifa.
Totondaka mpe Nzambe kati na louange.
Tunashukuru Mungu tena kwa matendo.
Tozali mpe kotonda Nzambe na misala.
Unapoona Mungu alikutendea mambo ya ajabu, unasema hapana, ni sherti nitolee hiki kwa Muumba wangu.
Ntango omoni Nzambe aza kosalela makambo ya minene, olobi esengeli nabonza oyo mpo na lokumu na Nzambe na ngai.
Niyo tunaita action de grace.
Yango nde tobengaka action de grâce.
Siwe kama kwa Swahili tunaweza ita tendo la shukrani, sijui. Ni tendo la shukrani nadhani.
Ezali elembo ya kotonda.
Ndio. Tunafanya action de grace iliyo nini, tunashukuru kwa kitu fulani.
Tozali kopesa elembo ya kotonda Nzambe mpona eloko songolo.
Hauwezi kushukuru Mungu inavyofaa kama haukumbuke enye alikutendea.
Okoki kotonda Nzambe te na lolenge esengeli soki okanisi te oyo asali mpo na yo.
Na njoo ile tulisoma katika Psalm 116 verset 12 à 14.
Yango totangaki na kati na mokanda na Nzembo 116 motango ya 12.
Tutatusomea. Huyu ni Daudi, alikuwa kama anasahau, alikuwa kama sijue anatulia, lakini ndani mwake alipenda kuhesabu wema wa Mungu.
Oyo Daudi azalaki lokola mutu aza na kimia, kasi alingaki kotanga bolamu na Nzambe.
Psalm 116 verset 12. Nitampa Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Nitapokea kikombe cha wokovu na kuitia jina la Bwana.
Tunashukuru somo.
Totondi mpona litangi.
Huyu ni Daudi, wakati alianza hesabu makubwa ya Mungu, anahesabu, anahesabu. Gisi mimi na wewe tuko na hesabu, tunasema mwaka inapita, Mungu alinitendea makubwa, Mungu alinitendea hiki na hiki. Sasa Daudi alipofika pale akasema, nitamrudishia Mungu nini kwa ukarimu wake wote?
Oyo ezali Daudi ntango amonaki bolamu na Nzambe eleki ebele kati na bomoi na ye, lokola yo na nga tozali mpe komona bolamu na Nzambe, alobaki nakopesa Nzambe nini na nyonso oyo asali mpo na ngai.
Ile namna ya kutolea vizuri inaomba ujiulize kwanza wewe peke kama Daudi, kwa wema wa Mungu mkubwa huyu nitamtolea nini?
Yango ezali lolenge malamu mpona kotonda Nzambe. Omituna nano yo moko te, nakopesa Nzambe nini na oyo bolamu asaleli nga?
Mungu nini kwa matendo makubwa yake yote anayenitendea muda wa mwaka mzima na hata nilipozalika mpaka leo?
Nakopesa Nzambe nini mpo na bolamu nyonso azali kosalela nga depuis nabotama mpe aza kobatela nga kino lelo?
Ile ni swali tujiulize sisi sote.
Yango ezali motuna mutu na mutu amituna.
Verset 13, Daudi alipofikia pale akasema, nitapokea kikombe cha wokovu na kuita jina la Bwana. Ni Daudi anasema nitapokea kikombe cha wokovu. Français ndio nasema bien, nasema je lèverai la coupe.
Alobaki nakotombola kopo mpe nakobenga nkombo na Nkolo.
Nitainua kopo na nitainua kikombe na nitatia jina la Bwana. Sasa na wewe na mimi tunainua nini kwa kushukuru Mungu?
Sikoyo yo na ngai tokotombola nini mpo na kotonda Nzambe?
Najua tulishajiuliza kila mtu, kwa makubwa yote hii nitashukuru namna gani? Sasa tunainua kopo,
Sikoyo oza komituna na bolamu nyonso oyo nakopesa Nzambe nini? Sikoyo totomboli kopo,
tunainua kikombe na tunatia jina la Bwana.
totomboli kopo mpe totie mpo na nkombo na Nkolo.
Kushukuru ni jambo kubwa.
Kotonda ezali eloko monene.
Unaposhukuru vizuri unajiletea baraka, unaposhukuru vibaya unajiletea laana. Ile tutasema kwa matendo nyuma ya kushukuru.
Ntango ozali kotonda malamu, omibendeli mapamboli; otondi mabe, omibendeli bilakeli mabe.
Hakuna mtu asiyoona ukubwa wa Mungu katika maisha yake, hakuna.
Ezali na moto moko te oyo azangi komona bolamu na Nzambe kati na bomoi na ye, azali te.
Unadhani hata wapagani kule wako wanasababu kama Yesu alikufa kwa msalaba?
Yokanisi ata bapagano esika bazali babosani ke Yesu akufaki na ekulusu.
Unawaza hata wapagani wenyewe wako na ua watu wanasahau jina la Yesu?
Okanisi ata bato bazali koboma bato babosani nkombo na Yesu?
Hawasahau jina la Yesu, lakini hawaliamini.
Babosani nkombo na Yesu te, kasi baboyi nde kondima.
Wanalijua lakini hawaliamini.
Bayebi kasi bazondima te,
Sababu sisi sote tumeokolewa kwa bure.
pamba te biso nyonso tobikisami pamba.
Papa, utusomee Ephésiens 2 verset 8.
Totangi mokanda na Baefeso 2 motango ya 8.
Ephésiens 2 verset 8.
Nasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa maana mumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, wala neno hili halikutoka ndani yenu wenyewe, ni zawadi ya Mungu. Si kwa matendo, asiwe mtu atakayejisifu. Maana sisi ni kazi yake, tuliumbwa katika Kristo Yesu ili tutende matendo mema Mungu aliyotutengenezea mbele ili tutembee ndani yao. Amen.
Tunashukuru.
Totondi.
Tunasikia pale tunasema tumeokolewa bure
Elobi tobikisami ya pamba
kwa neema ya Yesu.
na ngolu na Yesu.
Sisi sote tuliokolewa bure. Hata wenyewe hawakuwa na ile neema waliipata. Mataifa walipata ile neema, tuliokolewa sisi sote.
Biso nyonso tobikisamaki pamba na bikolo bazwaki ngolu wana.
Sasa wakati tuliokolewa wote, si wote wanaamini ile wokovu.
Na ntango tobikisamaki biso nyonso, ezali bato nyonso te nde bandimeli lobiko.
Sie kwetu ni kushukuru sababu tumepata neema double.
Epa na biso ezali kotonda mpo tozwi ngolu mbala mibale.
Sijui kama tunajua kama sisi tuko na neema double, sisi tunaokoka tuko na neema double.
Nayebi te soki toyebaka ke biso bo tobikisami toza na ngolu mbala mibale.
Neema ilikuja kwa wote, wokovu tulipata bure.
Ngolu eyaki mpo na bato nyonso, lobiko tozwaki ya pamba.
Ile ni neema ya kwanza.
Yango ezali ya liboso.
Kisha sisi tunapata neema ya pili, tunakubali Tena ile neema na kukaa ndani ya ile neema.
Tondimi ngolu ya mibale mpe tofandi na kati ya ngolu yango.
Kufika hapa haiko sema nililamuka mimi nafika hapa.
Kokoma awa eza te ke nasitukaki mpe nalamuki nakomi awa.
Wengi walilamuka
Ebele mpe balamukaki, kasi baza awa te.
lakini hawako hapa. Lakini wewe mwenyewe uko hapa
Kasi yo oyo ozwami awa, kofanda na se na makolo na Yesu,
kukaa chini ya miguu ya Yesu, umepata neema double ya kufika hapa. Semeni amen.
ozwi ngolu mbala mibale mpona kokota kati na biso.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sisi tunapata neema,
Biso tozwi ngolu,
neema ya pili ya kukaa ndani ya Mungu.
ngolu ya mibale ya kofanda kati na Yesu.
Tumepata neema ya kupata imani ya kusadiki maneno ya Mungu na kukaa ndani yake.
Tozwi ngolu, tozwi ngolu mpona kozwa kondima maloba na Nzambe mpe kofanda kati na yango.
Na ndio maana nilisema usizani wale wenyewe wako natenda matendo ya aibu, wanaloga, wanaua, wanachinja, wanafanya sijue washarati na vitu gani, hawajue kama Yesu alikufa juu yao. Lakini yenyewe na wakosa, wanakosa ile neema ya pili ya kujua kukaa ndani ya maneno ya Mungu.
Yango nalobaki kokanisa te bao bazali kosala mabe babosani ke Yesu akufaki mpona bango, kasi bazwi nde kondima te oyo yo oza na yango.
Na ndio maana sisi ndio tunajua kushukuru,
Nde na yango biso toyebi kotonda,
sababu tuna imani, tuna neema mbili.
pamba te toza na ngolu mibale.
Na ndio maana tunashukuru vizuri,
Yango tozali kotonda malamu,
tunakubali wokovu.
tondimi lobiko.
Sasa kitu inatusukuma kushukuru, unapoona yale yote, unaona neema mbili inakuhitaji utayari wa moyo.
Sikoyo eloko eza kotindika biso mpo totonda, ntango ozali komona ngolu mibale, yango epesi yo makasi ya kotonda Nzambe.
Unapookoka sherti uwe na utayari wa moyo nyuma ya wokovu yako kwa ajili ya Mungu.
Ntango obikisami, ozala na motema pete liboso na Nzambe.
Kwa wale wanaookoka, kushukuru sio vitu vya kusukuma sukuma.
Mpona baoyo bayebi Nzambe, matondo eza eloko lisusu te ya kotindika-tindika.
Sisi tunaokaa ndani ya Mungu, kushukuru ni vitu ya ditiko tatu, inajileta hayo peke.
Biso bato tofandi na makolo na Nzambe, kotonda eza eloko oyo yango eyaka mbala moko.
Haiko kusukuma sukuma, kwenda shukuru, sema shukurani, sema nini, hapana.
Ezalaka te batindika yo loba, kende koloba, kende kotonda Nzambe mpo asaleli yo boye, bongo te.
Lakini mimi nashukuru Mungu kwa siku ya leo.
Kasi nga natondi Nzambe na mokolo na lelo.
Mimi nasema Mungu awabariki sana,
Nga nalobi Nzambe apambola bino mpenza,
sababu wakati mwongozi alisema tushukuru,
pamba te ntango mokambi alobaki totonda Nzambe,
tulishukuru wengi.
totondaki ebele.
Na tena ile shukrani ilikuwa ya maneno ya akili na hekima.
Mpe matondo yango ezalaki ya makambo ya bwanya.
Pale nilikuwa nilisema asante Mungu kwa sababu sisi tunajua kushukuru.
Nalobaki merci Nzambe mpo toyebi kotonda.
Kwetu tunashukuru sababu matendo makubwa ya Mungu inajionyesha ndani yetu bila kutusukuma.
Biso totondaka ntango misala ya Nzambe ezali komilakisa wana totindikami te.
Tunaona matendo makubwa ya Mungu, le haut fait de Dieu tunaiona kwa kila jambo, kila wakati, kila sekunde.
Tozali komona makambo ya minene oyo Nzambe aza kosalela biso na ngonga nyonso.
Tusome Psalm 50 verset 23.
Totanga kati na mokanda na Nzembo 50 na motango ya 23.
Verset 23.
Zaburi 50 shairi la 23. Mtu yeyote anayetoa dhabihu ya kushukuru ananitukuza, naye anayetengeneza mwenendo wake nitamwonyesha wokovu wa Mungu. Semeni amena.
Ile ya kwanza inasema anayetoa nini? Serbi lasema na nguvu. Anayefanya nini? Anayetoa shukrani zake anafanya nini? Waimbaji, anafanya nini? Tufuatake vile usomo, njoo itabakia kwa kichwa. Anayetoa shukrani zake ananitukuza.
Mungu tu wakati tunapiga magoti tunasema maneno, lakini tunapotoa shukrani Mungu yeye pekee anasema tunamtukuza.
Ezali kaka te tokumisaka Nzambe ntango ya koadorer ye mpe na makambo mosusu, kasi balobi moto oyo azali kotonda Nzambe azali kokumisa ye.
Anayetoa shukrani ananitukuza.
Oyo azali kopesa merci na Nzambe azali kotonda ye, azali kokumisa ye.
Wandugu, Mungu anapendezwa na shukrani. Tulisema dimanche passé,
Nzambe asepelaka na matondo.
tulisema Mungu hangilikuwa na lazima ya shukrani. Mungu hangehitaji shukrani, hangeuliza ule mkoma mmoja asema 9 wako wapi?
Tolobaki soki Nzambe amonaka matondo na ntina te, alingaki kotuna te bato na mbala 10 ke bao libwa bazali wapi.
Unajua ule mkoma moja
O moto na mbala moko na kati na bato 10,
kati ya 10, yeye aliponeshwa na aliokolewa.
ye abikisamaki mpe abongwanaki,
Alipata ngapi? 2.
azwaki lobiko mibale.
Haleluya.
Amen.
Alipata 2.
Azwaki lobiko ya nzoto mpe ya molimo.
Il était d'abord guéri puis sauvé.
Abikisamaki nano na nzoto mpe abikisami na molimo.
Aliponeshwa ukoma
Abikisamaki na bokono mpe abikisami na molimo.
na aliokolewa. Sababu tunamtaja mpaka leo.
Pamba te tozali kopata ye kino lelo.
Nyuma ya kuponeshwa
Nsima ya kobikisama,
ipewe vile wokovu,
apesamelamaki mpe lobiko.
ukuwe guéri
Obikisama mpe okangolama.
na ukuwe sauvé. Tunasikia ile Lingala, eh?
Toyoki lingala mibale wana,
Tunasema mtu wa Lingala anatuambia pale obikisama pe osala nini?
okangolama.
Okangolama. Tusitulie tunakobikisama.
Tomipesa kaka kimia te na kobikisama.
Nilikuwa na sida miaka 16, leo nimepona. Wewe sengote.
Nazalaki na malade ya sida, nasali nango 15, nazwi lobiko. Esengo te.
Nazalaki kobota te, lelo naboti bana mapasa.
Sikukuwa nazala, leo nazala batoto mapasa.
Tu es parmi les 9 lépreux.
Na kati ya balibwa wana
Tu es guéri mais tu n'es pas sauvé.
obikisamaki na bokono kasi okangolamaki te.
Unaponeshwa lakini haukuokolewa.
Obikisamaki nde na bokono ozalaki nango kasi okangolami te.
Na yenye tunatafuta ni wokovu kukaa ndani yetu.
Mpe oyo tozali koluka ezali nde lobiko, kofanda, kokangolama kati na biso.
Wandugu, niwaulize, hata mimi napona sida sitakufaka.
Bandeko, soki nabiki na malade ya sida nakokufaka te.
Hata mimi nazala watoto mapasa sitakufaka.
Ata soki naboti mapasa mapasa mbala misato nakokufa te.
Uponyeshaji ni bure,
Nyonso wana ezali pamba.
lakini wokovu ni wa milele. Haleluya, haleluya.
Kasi kokangolama ezali ya seko. Amen.
Kama wokovu ni wa milele, tumchapie Mungu makofi.
Soki kokangolama ezali ya seko, tobetela Nzambe na biso maboko.
Utaponeshwa sida, utakufa na sijue nini.
Okobikisama sida, yeba ete etasio mpe ezali.
Merci. Utaponeshwa sida, taswe takukuta.
Okokangolama na sida, okokutana mpe na tasio.
Nasema asante sababu nimepona, sio vibaya.
Ezali mabe te soki obikisami.
Lakini niwe sawa na ule mkoma moja aliyeona kuponeshwa haishie pale, lakini nitafute vile wokovu. Yesu alimwambia va, ta foi t'a sauvé.
Kasi nazala lokola o moto na mbala moko oyo amonaki ete nabikisami malade, nakende mpe koluka lobiko ya molimo. Yesu ayebisaki ye, kende mpe kondima na yo ebikisi yo.
Simama, simama, imani yako inakuponya.
Telema, kondima na yo ebikisi yo.
Ilitokana na kushukuru.
Eutaki na matondo.
Kama Yesu alimwambia vile, ni kwa sababu alirudi na kushuka kwa miguu ya Yesu na kushukuru.
Soki Yesu ayebisaki ebongo, ezali mpo azongaki nsima, aye kokwea na makolo na Yesu mpe azongiseli ye matondi.
Ndugu mpendwa, wakati na Yesu, tusiisie tu kwa kupona mwili, lakini tutafute vile kupona roho,
Ndeko molingami, tosepelaka kaka te na mapamboli ya bonzoto, kasi toluka mpe ya molimo.
sababu ile kukua sauve ndio itatufikisha mbinguni.
Pamba te oyo kokangolama na molimo, yango nde ekomema biso na lola.
Mungu anasema wanayo nishukuru wananitukuza. Sasa kweli unajua uko natukuza aliyekupatia neema mbili, amekuponyesha na amekuokoa. Sasa unakuja kumtukuza ndani ya shukrani, utamtukuza namna gani?
Okotonda Nzambe ndenge nini? Pamba te osili koyeba ye nde akangoli yo.
Mimi nashangalaka wakati ninatembea kwa makanisa mengine,
Nakamwaka ntango nakotaka kokende kotala mangomba mosusu,
nasikia watu wako 280 personnes,
nayoki bato bazali 280 personnes,
lakini sadaka yao ilikuwa 15,000 francs.
kasi makabo na bango 15 000 francs.
Wandugu, tunasikia ile 280 personnes,
Tozoyoka bato 280,
sadaka yao 15,000 francs.
mabonza na bango 15 000 francs.
Unaona pale?
Tomoni wana
Eske kabisa tutasema tukadivize ile 15,000 sur 280,
soki todivise 15 000 mpona 280 personnes,
tutaona kabisa kama watu wanajua shukuru Mungu.
tokomona mpenza bato bayebi kotonda Nzambe,
Watu hawajui shukuru Mungu.
bato bayebi kotonda Nzambe te.
Na wale wenye hawako parmi ya ile montant ya 15,000 wako na mandroide ya kabambi.
Mpe baoyo bazali babonzaki te, baza na ba Android ya minene minene,
Ba montre hii banaitaka kama nini sijui, haiko sai yangu ya bulebule.
Rolex,
Ba montre mwa banaitaka kama sijui kama se eh?
Rolex, Rolex.
Merci frère. Rolex kumukono, telefone ya kabambi, mais sadaka 280 personnes 15,000 francs.
Telefone ya monene, montre ya chere na maboko, bamama na babiju ya kingo ya minene, kasi ayebi kotonda Nzambe te.
Mungu anasema anayenishukuru ananitukuza.
Nzambe alobi oyo azali kotonda ngai aza kokumisa.
Eske wale kabisa wanatukuza?
Wana baza kokumisa.
Tunapoleta action de grâce wa ndugu,
Ntango topesaka matondo bandeko,
inafaa uangalie ile action de grâce yenye uko natoa
tala matondo oyo ozali kopesa
pale. Sasa tunatagusa maneno ya matata,
wana. Sikoyo tolingi tosimba makambo eza ya makasi.
na nikaona mtu analala nitamlamusha, jua sikii.
Soki namoni moto alali na kopata ye.
Tunapoleta action de grâce,
Ntango tozali kopesa matondo,
najua hii maneno haikubaliwe,
nayebi ete makambo ezali koyokana te,
najua hii maneno haina nafasi,
ezali kondimama te.
najua hii maneno iko hivi kulingana wanasemaka inacholama,
Nayebi ete makambo oyo inazarauliwa,
lakini neno la Mungu linasema
kasi liloba na Nzambe ezali koloba,
kila neno lenye pumzi linafaa kwa mafundisho.
liloba nyonso oyo ezali na bomoi esengeli mpo na mateya.
Haiko micho nilisema anayetoa ananitukuza, haiko mimi, ni Biblia.
Ezali te ngai nde nakomaki awa elobi mpo na moto oyo azali kopesa merci akumisi ngai, ezali Biblia.
Na ndio maana sisome hata papa mkinjo, maana nasema tu mtasema mimi nasema yenyewe haiko humu.
Ndele yango nalingi mpe kotanga te, natiki papa Kamuki mpo bokoloba nalobi mosusu.
Mungu anakujalia mwaka mzima, anakutendea makubwa ya ajabu, magonjwa unapona, unasikia maneno ya wokovu itakayokufikisha mbinguni, lakini siku ya kutoa shukrani unaleta 1000 francs.
Nzambe abikisi yo na malade, abikisi bana na yo, makambo ebele asaleli yo, kasi mokolo ya matondo opesi Nzambe 1000 francs.
Unadhania uko unatosha ile matondo kwa watu?
Okanisi ozopesa 500 wana epa na motu,
Wandugu, hatutoleake watu, tunatolea Mungu.
kasi topesaka Nzambe, topesaka motu te.
Action de grâce unaleta ile yenyewe, nadhani kitabu ya Deuteronome nasema kondoo ya kilema.
Na matondo Ozali kopesa oyo buku na Deutéronome elobi, opesi pate ya kobukana.
Unaletea muumba wako kondoo ya kilema, anakupatia kondoo nyingi nono, lakini unamletea kondoo dhaifu ya kilema.
Yo omemeli Nzambe pata ya ebosono.
Action de grâce.
Wana olobi matondo.
Natumika kazi kwa inspection mwaka mzima, Mungu ananilinda na mahatari ya moto manini, Mungu ananichunga. Na kuya hapa nakuta watumishi, nakuta waongozi, lakini mwisho wa mwaka Mungu aliyenibariki, Mungu aliyenipa neno, Mungu aliyeniokoa, na pia tu bonemasi wananiona tu mimi nashimama. Essentiel tu ndio nishimama.
Nasali mosala, nafandi na wenze esika bandoki bazali, natamboli na bamai, kasi suka na mbula na ye kaka nalobi eza kaka bongo 1000 francs ya matondo na ngai.
Merci mama. 1000 francs tu moto kwenye nikonga hapa, ningipoteza ngapi kwa hospitali?
Soki moto etutaka yo, olingaki obungisa boni na hopitali.
Niliona sere mwa moto ilimgonga hapa kilima ya Kibibi. Alifanya si mwa mgulu juu.
Namonaki ndeko moko ya mwasi asalaka accident, kasi asali 6 mois lokolo efandi likolo.
Mgulu iko juu hapa kwa hospitali ya kliniki.
Lokolo efandi likolo boye awa na klinike.
Ile yenye alipoteza pale ku kliniki, wa ndugu tuambiane kweli. Ile njoo angileta action de grâce hapa.
Oyo abungisaki na klinike, yango nde alingaki amema mpenza matondo.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wandugu, wakati tunashukuru tuingie ndani ya akili, uombe hata useme Mungu nipatie akili.
Tango tozali kotonda, senga Nzambe pesanga mayele.
Nzambe pesa nga mayele.
Mungu nipe akili.
Mungu atushindie.
Nzambe alongisa biso.
Na kama ni ile 1000 francs,
Nde soki 1000 francs wana,
tuelewane vizuri. Tuko kwa pamoja.
toyokana malamu, toza elongo.
Tuko pamoja. Na kama ni 1000 francs,
Soki ezali 1000 francs,
iwe basi sengi ya mjane.
ezala nde sengi ya mojani ya mwasi oyo akufeli mobali.
Kwa samia siwe lugha.
Ndi
Tunasema kama ni 1000 francs, kama ni 100 francs, kama ni 50 francs, hakikisha ni sengi ya mjane.
tolobi soki ekozala 1000 francs, soki 500, ezala ya mwasi monzenga.
Tunaelewana pale, tunasikia difference eh?
Tozali koyoka wana bokeseni.
Sengi ya mjane ni yote aliyokuwa nayo.
Sengi oyo ya mwasi mozenga ezali oyo nyonso ye azalaki na yango.
Na kama ile 1000 francs ndio uko nayo, Mungu akubariki sababu ni sengi ya mjane.
Soki mpe yango 1000 francs nde oza nango, Nzambe apambola yo mpo yango nde ezalaki.
Sababu tusiende sema ovyo ovyo.
Pamba te toloba mobulu mobulu te.
Tusiseme ovyo ovyo.
Toloba loba te mobulu mobulu.
Ye pale kwa iko nasema pale sijui kwa kazi.
Ye wana azoloba aza na mosala.
Iko nasema kwa na kazi na iko na Bwana.
Ye mpe wana atekaka na limanga, aza mpe na mobali.
Kisha kwa nasema sema vile bado basi toshe 1000 francs.
Wana sikoyo azoloba oyo bato bapesa 1000 francs.
Usitoshe kama uko na zaidi ya ile.
Kobimisa te soki oza na koleka o wana.
Sababu haiko faida yangu, iko laana yako na jikokotea mwenyewe.
Pamba te ezali mpo na litomba na nga te, kasi ezali mpo na litomba na yo moko.
Kama tunatoa tukwe naangalia, tusisahau wake sengi ya mjane.
Soki tozali kopesa, tobosanaka te sengi ya mwasi mokufeli mobali.
Kama ile 1000 francs njo yako yote ya valere, toa na Mungu atakubariki.
Soki 1000 francs wana nde ezali ya litomba epai na yo, pesa mpe Nzambe akondima yo.
Lakini kama ile 1000 francs ni kondoo kilema, usitoe.
Kasi soki 1000 francs wana ezali pate ya ebosono, kopesa te.
Zamani iliyopita niliwafundishaka neno mwana sema ilikuwaka juu ya sadaka.
Nateyaka kala mpona kopesa makabo.
Nilisemaka watu kama wako natoa sadaka ovyo ovyo ni kwa sababu wanakamata franga ya sadaka sawa ziaka.
Nalobaka bato soki babonzaka mobulu mobulu, eza mpo bazwaka mbongo ya makabo mpenza na kilo te.
Mimi nakumbuka nilisemaka Unaona mtu anakia kunyumba anatwala 500 francs, anasema nitatoa sadaka.
Omoni moto abimi na ndako amemi 500 francs ya kobonza.
Anafika kunjia, sababu njia ni ndefu, sasa kule mama Kavira anatokaka.
Akomi na nzela lokola mpe nzela molai neti mama Kavira azobima kuna na cité Lupia.
Alitoka nyumbani anasema hii 500 nitatolea Mungu.
Alobaki na kobonzela Nzambe oyo 500.
Anafika njiani anakuta mole.
Akomi na nzela akuti mole.
Ilikuwa 500 francs, anakula kwa mole ya desa.
Ntango kaka amoni mole ezongenga, ezalaki 500, 200 etikali na mole.
Anajipatia nguvu na Mungu yeye peke anaona niko nateseka hapa kwa ajili yake. Na kule kunyumba alisema ile 500 ni ya sadaka.
Alobaki 500 eza ya mabonza.
Akasema Mungu yeye peke anaona hapa kisi nisha kwa tabani hapa, nikule kwa kamole njoo nipate nguvu.
Abi Nzambe ayebi nayoki mwa nzala, nalia nano mole mpo nazwa makasi.
Anabakia na ngapi?
Atikali na 300.
300 francs. Anaenda tena na franga ya sadaka, mole na bana kushingo.
Ake lisusu na mbongo ya mabonza, mole ekangi na kingo.
Anaona kantini ya mai, leta mai kulele franga ya sadaka.
Amoni mai, yaka na mai kaka na mbongo wana ya mabonza.
Anatosha 100 francs, anabeba sashe ya mai, anakunywa, anakuya sasa franga ya Mungu.
Abimisi 100 francs, ameli mai, ameli mai. Aye sikoyo mbongo ya Nzambe
Anafika hapa anabakia na ngapi?
ko atikali na combien?
200.
Anafika na 200 francs. Mama tu wa miaka saa yangu, miaka mingi.
Mama kaka ya mbula ebele lokola nga,
Korale iko napiga mwimbo,
chorale kuna ezobeta nzembo, mama aye mpenza wana mpenza na lolendo nyonso, asi akangi yango makasi.
mama na fiere yote. Batumishi banaona pale mama Beti ashatoa.
Abwaki wana, mama Nono abonzi ye
Kumbe 200 francs.
nzoka 200 francs,
Franga inaisha kumole na mai.
nzoka mbongo esili na mole na mai.
Wandugu, maandiko inasema
Makomi elobi Nzambe azali Nzambe aza Nzambe ya kotie na ye lokola liseki te.
Mungu aziakiwe. Mungu ni mwema na ni Mungu mzuri. Malaana na mamikoshi na tupata hata 80% tunaikokota usiye peke. Haleluya.
Nzambe azali Nzambe ya kokende na ye lokola liseki te, mpo bilakeli mabe ezali kolanda biso.
Tunatayarisha sadaka juma mzima.
Tozali kolengela mabonza na semaine mobimba,
Tunatayarisha ile shukrani. Sababu sadaka ni alama ya kushukuru Mungu, aseme ulinipatia ndio nakupatia.
pamba te mabonza ezali elembo ya kotondwa Nzambe. Opesaki nga nde nga mpe nazongiseli yo.
Siwezi fundisha shukrani kama sitai sadaka, sitai action de grâce.
Nakoki koteya matondo te soki napati makabo te mpe napati action de grâce te.
Tufanye angalisho watoto wa Mungu.
Tosala keba bana na Nzambe.
Msikuwe ameson banaita hayo nini?
Kozala te lokola ndobo,
Oui, ndoani.
kozala te lokola ndobo, tozala ndobo te
Tusikuwe ndoani ya kujikokotea sie peke malaana.
ya komibendela biso moko bilakeli mabe.
Kama ulileta 500 francs,
Soki omemaki 500 francs,
kama ulisema tu 500 francs naenda nao kusadaka,
soki olobaki 500 eza mpona mabonza,
acha ukufe pe kunjia na njala, malaika watakia kukulokota.
ekufa na nzela na nzala, kasi komisa 500.
Kufa pale wa malaika watakia kukubeba, maiti yako haitaoza.
Kufa wana baange bakoya komema yo, ebembe na yo ekopola te, okufaki mpo na Nzambe.
Juu ulikufa juu ya Mungu. Watoto msikuwe na kulia franga ya sadaka.
Bana bozala kolela mbongo ya mabonza te.
Kama mama alikupatia 500 ya sadaka, leta hapa. Watoto mnanisikia?
Soki mama apesi yo 500 francs, mema yango nyonso. Boyoki?
Msikuwe na kula kunjia, eh?
Bobanda kolela na nzela te.
Franga ya sadaka ni ya Mungu, ya Mungu abagusaki.
Mbongo ya mabonza ezali ya Nzambe, ya Nzambe basimbaka te.
Ukishasema tu unasema ni ya Mungu, acha ifike ku destination.
Soki olobi ya Nzambe, ekoma na ndako na Nzambe.
Tusome kwa ile tu 116 verset 14.
Totanga kaka na 116 na buku ya Nzembo na motango ya 14.
Tusikie tena yenye Daudi alisema nyuma ya kusema nitarudishia namna gani Mungu mema, kisha akasema nitainua kikombe, kisha alisema tena nini? Angali tu kunamna yenye atashukuru nao Mungu wake.
Azali nano kaka na lolenge ya kotonda Nzambe.
Psalm 116 verset 14.
14.
Nitalipa Bwana nadhiri zangu, ndiyo mbele ya watu wake wote.
Tunasikia
Oyoki wana?
Daudi anasema
Nitalipa Bwana nadhiri zangu, ndiyo mbele ya watu wake wote.
nitalipa Bwana nadhiri zangu mbele ya watu wake wote. Haleluya.
Amen.
Tunajua kwanza naziri.
Toyebi nano liloba oyo elobi Naziri.
Tunajua naziri. Eh? Naziri ni nini? Vijana, naziri kwa Francais ni nini? Ve. Na ve ni naziri Kiswahili, kulingana sijue kama ni nini.
Ezali ndai.
Eh? Ndai, okay. Ndai, naziri, ve. Kwa Daudi kutolea Mungu shukrani sawa sawa na umungu wake, alisema nitalipa Bwana naziri zangu ngapi?
Na epai na Daudi alobaki na kopesa Nzambe ndai na ngai nyonso.
Shukurani pamoja na madeni ya naziri.
Matondo elongo na banyongo ya ndai.
Tunaanza tena. Shukurani pamoja na madeni ya naziri
Matondo elongo na banyongo ya ndai
ni prison ya Mungu.
ezali nde boloko na Nzambe.
Unajifunga we peke ngwi ndani ya kasho.
Omikangi yo moko na prison.
Daudi alisema wakati nitarudishia Mungu mema kwa ajili ya wema wake wote, nitalipa Bwana naziri zangu zote mbele ya watu wote.
Daudi alobaki, nakofuta ndai na ngai nyonso liboso na bato.
Wandugu, tunasema naziri ni prison.
Bandeko, tolobi ndai ezali boloko.
Naziri ni prison.
Ndai ezali boloko.
Tujiepushe na manaziri tusiotimiza, watoto wa Mungu.
Tomipekisa na bandai oyo tozokokisa te bana na Nzambe.
Mimi sijue nini nafanyaka watoto wa Mungu.
Nayebi te eloko esalaka bana na Nzambe.
Wanafanya appel de fonds, nani ataleta juu ya watumishi kwenda kwa assemblée générale?
Balobi nani akopesa mpona basali kokende na assemblée générale?
Mi taleta 20,000.
Nga nakopesa 20 000.
Diacre anaandika 20,000.
Diacre akomi 20 000.
Tunafanya calcul wa diacre,
Tosali calcul ba diacre,
tunapata 120,000 watumishi wataenda nayo.
tozwi 120 000 basali bakokende na yango.
Watu wasiotimiza naziri wanaokuwa ndani ya prison hata leta.
Bato oyo
Si tulishafaa calcul ya 120, tunakia kuhesabia tunapata 60,000 juu ya wale wasioheshimu naziri zao.
biso totangi 120 kasi toye kozwa 80 mpona baoyo bazokokisa ndai na bango te.
Haleluya.
Amen.
Ile ni uchungu.
Yango ezali bololo.
Hakuna mwana pendaka prison.
Ezali na mutu te oyo alingaka kokangema.
Lakini nakwambia kutoa naziri pasipo kutimiza ni prison yenyewe unajifunga wewe peke. Uko ndani ya prison.
Kasi nayebisi yo kopesa soki ozokokisa ndai na yo te, okangemi na prison.
Wandugu, tusiwe wepesi wanapofanya appel de fonds. Nani atanunua sijue atatengeneza mixel?
Tozala popolo te ntango bazali koloba mbala moko, ozala popolo te mpona koloba.
Mie nitaleta 15,000. Chungaka 15,000, 15,000 haiko.
Nga nakopesa 15 000, zelaka 15 000 emonanaka te.
Neno la Mungu linasema
Liloba na Nzambe elobi
ni heri unyamaze pahali pa kutoa naziri enye hautatimiza.
esengeli ofanda nye olieke opesa okende kopesa ndai oyo okokokisa te.
Mimi siaonaka wakati banafanya appel de fonds hapa, bati yake banasimama na fimbo, asema wewe mwenyewe ukusema utapigiwa. Mimi siaonaka yangu.
Namona nano te ntango bazali kobenga nani akopesa badiacre bandi kosimba fimbo.
C'est facultatif.
Namona te, namona te.
Ukapenda unasema, usipopenda unaikala.
Ezali
Siasikiaka mwenyewe banasema après église nyie bote benye mkuandikisha kwa appel de fonds muikale, siaonaka.
namona te nsima ya église baloba bao batombolaki mosapi te batikala, namona te.
Sasa Ya nini unasema sema vitu vyenye hautatengeneza?
Sikoyo mpo na nini olobaka lobaka makambo oyo ozokokisa te?
Daudi anatufundisha, anasema nitalipa Bwana naziri zangu.
Dawidi alakisi biso, alobi nakofuta Nzambe oyo ezali ndai na ngai.
Kama uko na madeni ya naziri, ndugu mpenzi, ujitoe katika prison. Leo mimi niko avoka wako hapa, mimi nakwambia lipa naziri utoke ndani ya prison. Niko saa avoka wako.
Lelo nazali lokola avocat na yo, nalobi futa banyongo obima kati na prison.
Ile yenyewe ulisemaka nitatoa, toa.
Oyo olobaka na kopesa, pesa.
Kama unaisha isahau, basi Mungu ni mwenye rehema.
Soki obosana, Nzambe azali Nzambe na ngolu.
Lakini kama uko unasikia roho iko nakwambia ke uko na naziri mwa fulani, lipa hayo.
Kasi soki oyoki motema ezali kofunda yo, futa,
Toke ndani ya prison.
obima kati na prison.
Tunatoa kwa utayari wa moyo, tunashukuru kwa utayari wa moyo.
Tokabaka mpona le motema oyo ezali pio, mpe totondaka na motema oyo ezali mpe ya kimia.
Hata ile manaziri tunaitoa tu kwa utayari wa moyo.
Yango mpe topesaka kaka mpona motema oyo ezali tayari liboso na Nzambe.
Katika kitabu ya Hebreu 11:17
Na mokanda na Baebele 11 motango ya 17,
pale wanasema juu ya Abraham offrit Isaac.
balobi wana mpona Abrahamu, Abrahamu abonzi Isaka.
Wanasema Abraham, hata kusoma lakini nasema tukifupi, wanasema Abraham offrit Isaac.
Balobi Abrahamu abonzi Isaka.
Hebreu 11 verset
17.
17. Kwa imani Abrahamu wakati alipojaribiwa akatoa Isaka awe dhabihu, na yeye aliyepokea ahadi alikuwa akitoa mwana wake mzaliwa wake wa pekee.
Tuishie pale papa, niko tafuta tu neno fupi na kidogo sana. Wanasema Abraham offrit Isaac. Abraham alimtoa Isaka.
Balobi Abrahamu abonzaki Isaka.
Kwa kweli
Ya solo,
Abraham alimuuaka Isaka, alimtoaka Isaka kwa Mungu.
ya solo Abrahamu abonzaka Isaka epai na Nzambe.
Alimutoa akaenda naye. Si alimutoa. Kufika kule Mungu alimwachilia mchinje Isaka.
Ntango akomaki na ye kuna, Nzambe alingaki ete aboma Isaka.
Mungu alifanya nini?
Nzambe asalaki nini?
Jéhovah Jireh, le Dieu qui pourvoit à nos besoins. Hapa nilipenda niseme tu neno kidogo juu ya utayari wa moyo.
Awa nalingaki nalobaka liloba moke mpo na motema oyo ezali tayari.
Kama Abrahamu anainuliwa leo kukuwa baba wa imani ni sababu ya utayari wa moyo. Alisikia yenyewe Mungu alimwambia kwa moyo tayari na akabeba mtoto mekufika kule Mungu akumwacha ule mtoto.
Soki Abrahamu atombwami tata na kondima, ezali mpo na motema oyo ezali tayari liboso na Nzambe.
Na kule njo kulitoka jina ya Yehova Yire.
Na kuna nde ebimaki na nkombo ya Jehova Jire.
Utayari tu njo yenye Mungu anamtia Abrahamu kuwa baba wa imani. Mungu anamtukuza nayo Abrahamu mpaka leo tunamsoma.
Ezali motema oyo ezali tayari, yango nde etikaki ete totanga ye kino lelo.
Unapotoa kuwa na moyo wa utayari.
Ntango ozali kobonza, zala na motema oyo ezali ya tayari.
Tufikirie vizuri wakati tutashukuru.
Totala malamu na ngonga ya matondo.
Abeli alitoa, Kaini alitoa,
Abele mpe abonzaki, Kaina mpe abonzaki,
lakini sadaka ya Kaini ilikataliwa.
kasi mabonza ya Kaina endimamaki te.
Kuna masadaka mingi Mungu anakatalaka.
Mpe na mabonza mingi Nzambe aboyaka.
Ona mbele ukubwa ya mwenye uko na shukuru na umupatie moyo ya utayari.
Etala liboso bonene ya moto ozali kotonda ye mpe opese motema oyo ezali tayari.
Nyuma ya kushukuru tunaona matunda ya shukrani.
Nsima ya kotonda tomonaka bambuma ya matondo.
Tunda ya kwanza ya shukrani, shukrani inakokota baraka.
Mbuma ya liboso ebendaka mapamboli.
Sababu Mungu anasema anayenitolea ananitukuza, anayenishukuru ananitukuza.
Pamba te Nzambe alobi oyo azali kotonda nga azali kokumisa ngai.
Kutoa kwa moyo wa utayari na moyo mwema inakokota baraka. Ya kwanza inaita baraka.
Ya liboso yango ebendaka mapamboli, ezali kobenda mapamboli.
Inakokota baraka. Ya pili inazidisha baraka.
Ya mibale ezali kokobisa lisusu mapamboli,
Sijui kama tunasikia ile Swahili pale. Voilà. Kofulukisa ndio banasema.
ezali kofulukisa.
Après kukokota baraka
Esima ya kobenda mapamboli
inazidisha, ina multiplier.
ezali kofulukisa.
Hiyo ni matunda ya kushukuru vizuri.
Yango ezali mbuma ya kotonda malamu,
Inakuletea, inazidisha baraka maishani mwako.
ezali kofulukisa mapamboli na bomoi na yo.
Kushukuru na kutoa vizuri inakuheshimisha au ni tunda ingine.
Ekopesa matondo, ezali mpe kopesa botosi na kote mosusu.
Sababu wakati uko natoa, Mungu yuko anakuzidishia.
Pamba te ntango ozali kopesa, Nzambe azali kobakisa.
Na hakuna anayedharau mwenyewe ana upato.
Mpe ezali na moto te oyo atiolaka moto oyo aza na bozwi.
Bana mchukiaka tu na kumteta pembeni pembeni, yeye pembeni.
Bayinaka kaka ye na kotongatonga ye pembeni.
Lakini wakati unashukuru Mungu vizuri, anakupandisha,
Kasi ntango ozali kotonda Nzambe malamu, azomatisa yo, azali mpe kotosisa yo.
anakuheshimisha. Kisha naimba hii mwimbo balituimbia hapa, wanasema tala ndenge Nzambe asalinga.
Nde yango okoki koyemba nzembo oyo elobi ete tala ndenge okomisi ngai.
Yesu tala ndenge okomisinga. Naimba sababu Mungu anakuheshimisha.
Okoyemba mpo Nzambe atomboli yo.
Ndugu katika Kristo,
Ndeko kati na Kristo,
tujue kushukuru jinsi inavyofaa,
toyeba kotonda Nzambe lolenge esengeli.
sio kwa vitu vya kusukuma sukuma,
Ezali mpona biloko ya kotindika-tindika te, mpona na motema oyo ezali tayari
katika moyo ya utayari tulipe vile madeni ya naziri.
tofuta banyongo ya ndai.
Acha Mungu wetu atuwezeshe.
Tika Nzambe na biso alongisa biso.